Hey, Radical.
Wagwan.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii kiti mimi nakanyaga nikalie, yeye anakalia ni kama stool ndogo. But anyway, uko fiti?
Niko poa sana.
Kabisa kabisa.
Big and ready. Na niko fine.
Anytime.
Fine, thank you.
Hapo sawa kabisa. Welcome to IRIE Vybz on TV47.
Thank you very much. Niko much welcomed.
Hapo sawa kabisa.
Yeah.
Tuanzie na Radical. Radical ni boys wa wapi? Nimestuka kusikia Daddy Poa akiniambia ni best yake from way back. Akiniambia back in 2002. 2002 ilikuwa class 6.
Wow. Daddy Poa tumegrow naye kama brother. Mtaa. Mi natoka Ufaro.
Wewe ni wa Jerry?
Mi ni wa Ufaro, Jerry, hiyo ndio mtaa yangu.
All right.
Born, raised in Farova, Maringo, Jericho, those areas. Na unajua hiyo mtaa imetoa maceleb na very talented people.
Mastar. Ni sana.
Na wale bado talented na wajulikani bado ni wengi.
Marish. Marish Cheche, David Cheche. Cheche.
Yeah.
Tuanze tuongelee story yako ya usanii. Ulifikiria nini kuingia dancehall?
Okay, kama kawaida nikiwa mdogo nilikuwa napenda ku imitate dancehall artists like Shabba Ranks, Buju Banton, hivyo hivyo polepole. So nikiingia seko, through bullying nilikuwa naekewaga kiatu hivi unaambiwa we hebu rogea huyu mtu, but hakuwa anajua ana sharpen skills zangu, unanipata? So hivyo hivyo, then again surrounding nilikuwa nayo, ukifanya something they used to support you so much. So support nilipata from surrounding na nika keep on pushing pushing hivyo until right now.
Umekaa miaka ngapi kwa industry?
Professionally sahii naweza sema kama 7 years hivi, 7 years professionally, but kuanzia utoto nilikuwa naifanya tu for fun. Professionally sasa ile unaingia show ati unasema unaweza ingia hapa ulipwe, ati utoke hapo upige show upate kati yako, almost 7 years.
Let's talk about that journey, you're professionally for the past 7 years, the challenges you faced, the success. Game ikoaje hapo kwa ground?
Game chafu. Game chafu.
Game rough.
Na pia we lazima ukuwe rough kidogo. Nikianza nilichezwa sana. Unaelewa tu show za kwanza, unapata show unaenda kuperform mahali. Sama unapata muliagree na promoter ama yule mtu amekuita show atakulipa pesa fulani. But unfortunately alikuwa anapiga chenga. So nilipiga show kadhaa pia za sare mingi.
Ukalipwa na asanti.
Thank you. Zingine hata sikulipwa na asanti, alihepa.
So hapa Kenya, audience ama mafans wameembrace aje dancehall?
Wanafurahia. Wanafurahia mbaya sana. Ile challenge tunapata sisi kama madancehall artist, tunapata ile airplay, most airplay ndio tunakosa. Tukipata support kama nyinyi sasa, nimeingia hapa TV47, niombe nipate hiyo airplay ichezwe mzuri na mzuri. We'll make it. Mbona tusi make it?
DJ Wiz ako wapi? DJ Wiz wanataka airplay tafadhali.
Hiyo airplay, hiyo tu ndio tumeomba, airplay.
Now, talking about airplay, Radical, kumekuwa na debate between artists and let me use Kenyan DJs. Inasemekana artists wa Kenya wanasema Kenyan DJs hawachezi ngoma zao. And then when you ask the Kenyan DJs, the Kenyan DJs tell you that hawa wasanii wanataka tulipe kucheza ngoma zao. How true is that? Ama wewe mbona unadhani DJs hawachezi ngoma za Wakenya wasanii?
Naweza sema sio kupenda kwao. Kuna watu wanaitwa sijui ni wataje ama ni fanya.
Magatekeeper.
Okay, wale wanafuata copyrights za wasanii. Wanawaitisha pesa ingine extremely ordinary. Na to say the truth, as much as kama watalipa hiyo pesa, hazitufiki vile inafaa. Zile zingine haifiki totally. Kama mi naweza, I can test, kuna time nimelipwa royalties zangu almost 227 shillings for a year.
Eh?
227 shillings, 27 ilikuwa ya kutoa.
Kwa hivyo wewe mwaka mzima umewakia soo mbili.
You can imagine. Na saa hiyo nimepata airplays kwa TV station, radio, nimepiga shows, unaona? But at the end of the year nilitumwa 227.
How How do you go about that? What do? Unachukua tu na unatulia.
Utafuata nani sasa? Utafuata nani? Mpaka
Unachukua robe yako, unakula matumbo.
inabidi una think of another way. Unajua kifua haisaidii. You think of another way, inabidi unatoka hiyo kikundi, you form your way of getting money through your own music. So you don't involve them. You find another way.
So far for the 7 years professional that you've been in the game, uko na albums ama ma EP ama collaborations ama nimesikia sasa hapa kuna ngoma yako mpya fulani?
Bro, ay, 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 ay.
Let's talk about that. Kama kuna album ama any collaboration, any new song.
Album, I'm working on my second album right now. My first album inaitwa Remedy na imedo poa sana. Sahi I'm on my second album na nimerelease the first single kwa hiyo album. Sijaipatia jina, but the first song kwa hiyo album inajiita Gunshot.
Hii tumeimba sahi hapa.
Hiyo imeimbwa sahi.
Ni deadly.
Never violate in a ghetto, get a gunshot. Badman police car chase walipa gunshot. Everybody scatter when them hear the sound of gunshot. Gunshot, gunshot, gunshot.
Nini ilikupush kutoa hiyo ngoma Gunshot? Because when you listen to the lyrics, najua there's a movie in Jamaica inaitwa Shutters.
Mtaa.
You dem what and what. Nini ilikupush kuongelea kuimba about Gunshot?
Ni ile life, we unajua mtaa ya Marish vile iko. Mayouth unapata they involve themselves. Hata ukiangalia hiyo video utaona youths wamejiinvolve na crime. So I'm trying to tell the youth, never violate in a ghetto. Utapata nini? Gunshot.
Pigwa ridhe.
Utapigwa ridhe. Hiyo ndio message iko kwa hiyo song. Do good, fanya vitu poa, utapata ile yako, ile haki yako. Never violate in a ghetto, utapata gunshot. Just that.
Any collaboration ambayo umefanya with a Kenyan dancehall artist pia?
Yeah, brand new tunataka kutoa na kama unajua msanii anaitwa Pepela. Kuna lile nimefanya na Jim Watt, nimefanya na Lyrical Lerico. Kuna wasanii wengi nimefanya nao, Killer Luke, Raj Dikan, nimefanya na nani mwingine kwa album. Kuna Concept. Kuna wasanii wengi nimefanya nao, nimewa-involve kwa album yangu na hao pia wameni-involve kwa yao. So big things are coming. Ile tunaomba zikitoka, support.
Support vile inafaa. So what are you working on right now, Radical?
Massive. Right now I'm working on a brand new album, but kuna song mpya tumefanya na jamaa anaitwa Killer Luke, inaitwa Wine and Slide. Video itashutiwa hii weekend na hope to release it still. Hii mwaka ni kurelease video baada ya video, video baada ya video.
So you better get ready. You better get ready. Now, Radical, apart from music, kuna mtu ama we ni mtu wa watu? Are you a family man? Ama we ni baba watoto wengi? Eh? Radical, we ni mtu wa watu ama kuna mtu?
Yeah. Ukisema mtu wa watu, sijui unamaanisha fans ama nini.
Unajua nini namaanisha? Kuna kugada ule number one. Unajua ukiwa mtu wa watu ni ile wako kadhaa.
Mimi nina mtu mmoja na I am a family man, married na watoi wawili. Ukisema mtu wa watu, mi ni mtu wa watu pande ya mziki. Pande ya mziki nina watu wengi, mafans ni wengi sana.
Hapo kwa familia ni mmoja tu.
Mmoja tu.
Huyo, that woman is blessed. Amesema live ni mmoja. Yeye anasikia poa. So pale kwenye social media watu wakitaka kukufollow, bookings, are you available? Ni wewe watakuta ama kuna manager?
Kunikuta unaweza nikuta social media handles, unaweza ingia uka DM slide pale, bora ikuwe ni biashara tutafanya, na nikute pale YouTube, stream ngoma mpya Gunshot in YouTube najulikana kama Radical Kenya. Facebook nipate Radical Radigi, Instagram, Twitter nipate Radical Kenya. Hapo ukinifuata hizo social media platforms uone hii sura definitely.
Au yuko TikTok?
TikTok niko Radical Kenya.
Radical.
Hata na going live, ingia pale tuone tukiongea mambo na muziki.
Hapa Kenya wewe kama dancehall artist, whom do you look upon to?
Yeah.
Kuna ma dancehall artist pia. Wewe hapa Kenya role model na pia outside 254.
Kenya wako wengi na pia nje wako wengi. Kuna msanii kijana anakuja anajiita Rudra. Rudra mambo mbaya.
Rudra.
Rudra Cartel. Pepela pia ni mambo ingine mbaya. Kuna kijana anaitwa Killer Loop. Au vijana nikamwambia wale ma underground, yani wakipata ile exposure, I'm telling you dancehall industry it has exploded to another level.
Internationally, nani role model na nani anakuinspire?
Yeah. Tuna slogan moja sisi wale tuko kwa dancehall industry na tumejiambia taking dancehall to the globe. We are taking dancehall, Kenyan dancehall to the globe. Yeah.
So internationally ni msanii mgani anakuinspire?
There are so many. Naweza sema baba yao Vybz Kartel,
Adi teacher.
Spice, kuko na Masika, kuna mjamaa anajiita Valiant, pia ye mambo mbaya sana. Beenie Man pia sio mbaya. There are so many wale wameni inspire.
Now something happened, I think is sijui kama this year. Kuna msanii alicrowniwa kama King of Dancehall. Radical.
Yeah.
Ilikuwa rough game, ukicheki VAR ni pena ama si pena?
Kusema ukweli, when you look at the music ile anafanya na uingie kwa dancehall, dancehall ina wenyewe.
Yes. Umesema dancehall kana yenyewe.
Dancehall ina wenyewe. Acha niwachie hapo. Dancehall,
Hatuongei sana, but you should know that dancehall iko na.
dance wenyewe.
So ladies and gentlemen, that has been Radical. Any parting shot unataka kusema, unataka kupiga paki na nani?
Ningependa hata umenikumbusha hapo, ningewacha ningepigwa noma sana.
Yeah. Ingekuwa noma.
Kuna wasee wengine pia nafanyanga nao job, ningewa big up sana. Kuna jamaa anaitwa Amkoa, kuna Olao, studio yangu Truth Label pale Makadara, MVI, K-Dog, Killer Loop, Kunta, big up yourself, Farova Massive yote, akina Uredo, akina Miki, akina Chichi, big up nyi wote, Sami na wa big up nyi wote, Jerry yote, Salem yote, Kasa pale na poa, big up. Yeah.
Hujamsahau kusema Marish.
Nimesema Ufaro, Marish ndio Ufaro.
Oh. Sasa pia Marish wako na game St. Patrick sana. Maringo United.
Maringo United, timu yangu mbaya sana.
Hapo sawa kabisa.
Kelly.
Kelly Master.
Yeah.
Hapo sawa. Watu wangu. But anyway, kuna swali nilikuwa nimekuuliza, hujanijibu kabla tuondoke. Apart from music, nini ingine unafanya?
Apart from music, mimi ni kadere, lakini kadere wa trailer. Naenda na trailer.
Unagonya ile gari refu.
Trailer. Long chase. Long chase.
Ati Wozolo.
Ameisema sasa. Long chase.
Kuna mtu anauliza ati single diff ama double diff. Hata zote ziko hapo.
Zote ziko hapo. Kuna single diff na double diff.
Favorite yako ni gani?
Mi naenda na zote. Bora ujue kuzioperate.
Kuna director wangu anasema anaendesha MP4.
MP4.
Hiyo ni gani?
Pia MP4 ni Actros. Mercedes Benz Actros.
Wachia hapo. Kila mtu afanye tu kazi yake. Mimi MP4 najua ni video. MP4 si ni video ama MP4 ni gani? Alafu ya kwanza ni D1 ama D2. D1 si Division 1 football. But anyway, Massive and crew, thank you so much Radical DJ. Kuja hapa uguse madansa mkuje, energy on top Radical atupige dancer na vile tumesema dancer uliko na wenyewe. Gatekeepers kwa music, macartel kwa industry, muache games. Muache games. Muache kutumia wasanii 200 mwaka mzima. They input a lot of effort in creating videos, paying my video vixen, recording, kuandika.
Haki ya Mungu.
Guys, we can do better. We want to take Kenyan dancehall to the next level. Right now, nimeachia Radical stage, tupige mambo yake. Frankie, Shukish, Mbogi yote tuingie stage. DJ, kujeni hapa mataanza.
Yo yo. IRIE VYBZ, are you ready?
Ready.